Ninaitwa Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa wa Arise and Shine, ambaye Mungu amenipa neema kwa ajili ya huduma hii ya kufungua maisha ya watu na kukomboa familia za watu. Na Mungu ametupa neema sasa ya kufanya mikesha mikubwa katika taifa na ya kimataifa inayogusa ulimwengu. Na moja ya mikesha hiyo ni mkesha wa tarehe 5 mwezi wa 7. Mkesha muhimu sana. Kila kitu ambacho Mungu anatupa kina ufunuo. Kuna ufunuo maalum. Tumekuwa na mkesha kwanza unaitwa Chako ni Chako. Maana yake chako lazima kiwe chako. Chochote ambacho Mungu alikuandikia kiwe chako. Kuna watu ambao nyota zao ni zao, lakini nyota zao lakini hawako nazo. Inatajirisha mtu mwingine kabisa. Kuna watu hawaishi maisha yao, japokuwa maisha yao walipangiwa maisha mazuri. Yoyote mtu ambaye anasikia hii hali sio yangu, unasikia siwezi mimi, kwa nini nilikuwa maskini? Kwa nini mimi nashindwa kufanikiwa? Jua maisha yako sio hayo. Chochote kinachokupa kukosa raha sio maisha yako. Mungu ametupangia maisha yetu ya raha. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini. Mkesha huo, kwa nini unaitwa Chako ni Chako? Mkesha ambao hautasahaulika au mkesha usiosahaulika. Maana yake mabadiliko yatakayotokea kwenye maisha yako hautayasahau maisha yako yote. Historia yako itabadilika. Maisha yako kiroho, kiafya, kiuchumi yatabadilika. Kila eneo la maisha yako litaguswa kwa badiliko. Ndio maana nimesema Mungu aliponipa ufunuo ni mkesha usiosahaulika. Mpaka Yesu anarudi utakumbuka mkesha usiosahaulika ulibadilisha historia yako. Mkesha usiosahaulika una mambo yafuatayo. Kwanza, chako lazima kiwe chako. Pili, ukombozi wa ardhi. Tatu, watu watachukua maji ya siku 21. Na ukiangalia pale kwenye maandishi ya mkesha usiosahaulika, chini yake imeandikwa kesi yako imekwisha. Kesi yako lazima iwe imekwisha. Kuna watu wengi sana wanaishi na kesi zinawasumbua. Maisha yako lazima yawe huru. Kuna watu unaishi lakini uko kifungoni. Unaishi lakini kuna kesi inaendelea kwenye maisha yako. Hujui ufanye nini, hujui utafikaje, hujui utaponaje. Mkesha huo utamaliza kesi zote. Sasa maji utachukua pale uwanjani, yatakuwa yapo tayari, ni maji ya siku 21 yameombewa. Namba 2, ardhi. Utakuja na udongo wako kidogo wa nyumbani, usije na lori la udongo. Udongo kidogo kama mkono mmoja tu. Alafu kuna udongo maalum nitauombea pale, utauchukua siku hiyo. Cha pili utakachopewa unapoingia tu uwanjani, hakikisha unapewa karatasi ambayo haijaandikwa chochote, ni safi, kuonyesha moyo wako unapoingia hapo na unapotoka utakuwa huna kesi yoyote. Na nitakwambia kitu cha kuandika kwenye hiyo karatasi. Usiandike chochote mpaka nimekwambia. Kinachofuata, hakikisha unapewa chombo cha kukanyagia mafuta ya upako au kuchovya miguu kwenye mafuta. Utapewa hapo hapo. Ni siku yako ya mkesha usiosahaulika, na maisha yako yatakuwa na alama ambayo hautaisahau, alama ya mabadiliko, alama ya mabadiliko kiafya, kiuchumi, ndoa, mafanikio. Kuna watu na kesi inaendelea kwamba huwezi kuolewa, inaendelea kwamba huwezi kujenga, inaendelea kwamba huwezi kufanya biashara, huwezi kupata kazi, huwezi kupata cheo. Siku hiyo kesi zote zinafutwa kwa siku moja. Ni usiku usio wa kawaida. Mungu akupe baraka. Kila mwanaume, kila mwanamke, kila kijana, kila binti, usijaribu kukosa. Ni siku moja tu, ni siku moja tu ya ufunuo ambao Mungu amenipa. Don't miss. Hivi ninavyoongea Watu tayari wameshaanza kufunga safari, wengine wanatoa taarifa wanatoka Ubelgiji, wanapanda ndege wanakuja. Ni mkesha wa siku moja tu, wanakuja. Kwa na wewe uliye Mtanzania, uliye nje ya Tanzania, don't miss. Mungu akubariki kwa sababu ya safari yako ya kuja kwenye mkesha. Amani iwe nao. Amen.
Mkesha huu wa maajabu usiosahaulika utafanyika Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 7 katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Ni kuanzia saa 2 kamili usiku hadi saa 12 kamili asubuhi. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.